Upande wangu napenda sana nimpongeze mwenyekiti wa baraza hili la madiwani katika halmashauri yetu ya wilaya Micheweni kwa utendaji wake anauonyesha siku hadi siku kwa kushirikiana na nyinyi. Lakini pia napenda niwapongeze na nyie madiwani kwa kazi ambazo mnazifanya siku hadi siku, mkitambua kwamba katika wadi zenu wananchi wa wilaya Micheweni wanakutegemeeni sana. Waheshimiwa madiwani, mimi nimeona hapa na nimekaa nikaona majadiliano ambayo mnafanya, kwa kweli hongereni sana, mkiwa na lengo kubwa la kuweza kuleta maendeleo ndani ya serikali yetu, hususan katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Tunaona kwamba tuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye sisi katika halmashauri yetu na katika wilaya yetu ya Micheweni, ikiwa ni kuongeza mapato katika halmashauri yetu. Lakini wakati tunaongeza mapato tuweze kuvitambua, tuzidi kuvitambua vyanzo vyetu vya mapato. Mimi ninafahamu kwamba ikiwa na mimi ni msimamizi mkuu ndani ya halmashauri yetu, tunatambua kwamba kuna baadhi ya maduka, baadhi ya vyanzo vya mapato mpaka leo bado hatujavitambua. Lakini kwa mashirikiano ya pamoja kwenu nyinyi madiwani, imani yangu kuanzia sasa vile vyanzo vyote tutavitambua na kila mmoja aweze kulipa kodi na halmashauri yetu iweze kuongeza vyanzo vya mapato. Tumeambiwa hapa kama kuna faini za papo kwa papo ambazo faini hizi zitaweza kuongeza mapato. Lengo sio faini za papo kwa papo, lengo ni kuielimisha jamii yetu ifahamu. Kwa hiyo kuanzia leo, sie madiwani, sisi viongozi huku, watendaji wa halmashauri, tushirikianeni kwa pamoja tukaelimishe jamii yetu kuhusiana na yale makosa ambayo wanaweza kuyafanya na mwisho wa siku yatapelekea sisi tuweze kuwapiga faini. Yaani tusichukue moja kwa moja kwamba hii faini ya papo kwa papo itaweza kutuongezea sisi mapato. Hapana, cha msingi twendeni tukaelimishe jamii.
Kimsingi leo tupo kwenye kikao cha kupitisha bajeti ya serikali, bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Micheweni. Bajeti ni kitu muhimu na bajeti inaingiza mipango na matumizi, mapato na matumizi. Na katika kipaumbele cha bajeti hii, kwanza tumetenga kukusanya shilingi milioni 400, na katika hizo basi shilingi milioni 140 zitakwenda kwenye shughuli za maendeleo na shughuli za 260 zitakwenda kwenye matumizi ya kawaida. Na moja ya kipaumbele chetu cha msingi ni kuona kituo chetu cha daladala cha Konde tunakijenga na kinakuwa kituo safi na chenye hadhi. Lakini pili, katika bajeti hii vile vile imeangalia jinsi ya kumsaidia mama kumtoa ndoo kichwani. Kwa hiyo ukiacha stendi, pia tutatengeneza mazingira ya miundombinu ya kusambaza maji katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Micheweni ili kuwasaidia mama waepukane na tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama.
Kwa sababu kitu kimoja ambacho tumekiona kwanza ni suala zima la masuala ya mwani. Tunatoa mwani mwingi sana wilaya yetu ya Micheweni, lakini mapato tunayakosa, tunayapata kidogo sana. Kuna kampuni tele zinakuja zikuchukua mwani. Wazee wetu wanahirijika, mwani wanauleta, lakini kwanza mapato yako chini wanaonunua, lakini kampuni zinatukwepa katika kulipa kodi halmashauri, na kwa wenzetu hizi kampuni zinalipa. Kwa hiyo hapa kama halmashauri tukiwa pamoja na DC wetu tusaidiane kujikita na hizi kampuni tuhakikishe zinatusaidia. Lakini masuala mengine ni suala zima la usafirishaji samaki na pweza, yote haya ni mapato ya halmashauri. Lakini mpaka sasa hivi tunapofikia, watu wengi wanasafirisha samaki kutoka Pemba saizi kupeleka Unguja. Lakini tukiangalia hata kwenye bajeti yetu kama imo ni sawa, lakini ni ndogo sana.
Kulinganisha na sasa hivi watu wanapochukua samaki wengi kutoka Pemba kupeleka Unguja na pesa.
Moja kati ya mambo ambayo kwa ni muhimu sana wananchi ningependa kuyafahamu katika bajeti hii, pale katika jimbo la Konde, wadi ya Konde na wadi ya Chimba, tuna mradi mmoja wa kimkakati mkubwa sana ambao kwa mradi huu mpaka kukamilika kwake utagharimu karibu ni bilioni 1. Ni mradi wa ujenzi wa stendi, ni stendi mpya na ni stendi ya kisasa. Kwa hiyo ni miongoni mwa miradi ambayo kuwa imo kwenye bajeti hii ambayo kwa tumeweza kuipitisha hii leo.